Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Tanzania oye!
Wanita mwalimu wetu kuna mwendo pole mbele. Yep. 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 Yep.
Kwa majina naitwa Fatuma Ramadhani Selemani. Kwa kweli mafunzo haya tumeyapokea vema, tutaenda kuyafanyia kazi huko kwenye majukumu yetu. Kwenye swala la rushwa, hatutakubali rushwa. Kwa kweli tutakuwa kipaumbele kama askari wa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Burunge. Tutadhibiti swala la rushwa. Kwa kweli tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na mafunzo tumejipatia, tumefundishwa. Kwa kweli yameingia na tutayatendea haki.
Kwa majina naitwa Samuel Daudi Bayo, ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Babati. Pia nimekuwa sehemu ya wanafunzi waliohitimu mafunzo ya leo, na mafunzo haya kiukweli yalikuwa ni muhimu kwa askari wageni ambao waliajiriwa hivi karibuni, lakini pia na sisi ambao tupo kazini pia tunapaswa kujikumbusha mbinu mbalimbali na teknolojia mbalimbali za uhifadhi. Na kwa mafunzo haya askari hawa wataenda kusaidia jamii kwa ajili ya kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu, lakini pia kusimamia mapato kwenye mageti ya hifadhi, ya kuingilia wageni kuingilia hifadhini, lakini pia vile vile kusimamia zoezi zima la uhifadhi wa wanyamapori na kuleta tija kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Habari sasa umeajiriwa ukaanza kwenda kujimwambafai. Si tumewacha wengi mtaani? Hawa wametoa maelekezo. Hatutaki tena habari ya kwenda kuleana. Wametoa maelekezo. Nadhani wao ndio walianza kuwachuja kule kijijini. Mkaja mkapigwa ma interview mkoa wengi, ukapita wewe. Wakasisitiza kwamba kama utamwelekeza VGS awai eneo la tukio kuna tembo, alafu ukachelewa dakika kadhaa, asubuhi kama mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu anapofanya majukumu yake, hawa ndio sasa ndio wanaotoa utawajibisha na sisi. Asubuhi huna kazi, anakuja aliyebaki, aliyekuwa aliyefuata. Minjingu kama tulikuwa tunawataka wanne, wanne mko hapa, kuna watano wamebaki. Huyo watano tunamchukua, anavaa combat, wewe unarudi nyumbani. Sasa amefuata kwa max nzuri. Kwa hiyo hatupati tabu, sisi tunaongeza maelekezo hao wakubwa ambao wameleteni huku. Nyingine ya tatu, uharibifu wa mazingira. Tukitowesha mazingira ina maana hakuna wanyamapori na viumbe vingine. Wazi. Haya tukienda kufanya kwa kushirikiana na wakubwa wetu hawa wenye viti na madiwani na watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, tutafanikiwa kutunza haya mazingira ambayo tumekubali kuyatoa kuwa rasilimali za wanyamapori, kwa sababu sio sisi pekee tunanufaika. Mkate huu unaopatikana Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge unanufaisha Tanzania nzima, taifa kwa jumla. Wazi. Wazi. Kwa hiyo kama ndo Laiza sijui anataka kuhujumu, muondoe Laiza mlete mwingine. Kama sijui diwani ndo anataka kuhujumu, taratibu za kichama zitapata mtafuta ule ule mlolongo. Kama ni mwenyekiti, kama ni mtendaji yuko ndani ya uwezo wa mkurugenzi mara moja. Kwa hiyo hatutapenda kuona aidha wewe VGS una hujumu au kiongozi yote ana hujumu. Badala yake tushikamane, tushirikiane, tutatue zile changamoto ambazo zitajitokeza. Wazi.
Kwa majina naitwa Martin Mng'ong'o, meneja mradi CHEMCHEM Association. Leo ni siku ya tumefikia hatua ya kufunga mafunzo yetu ya siku 14, ambayo mafunzo haya yameweza kuanza siku ya tarehe 11, ambayo yaliweza kuwawezesha vijana nguvu kazi ambayo ni VGS kutoka WMA, kutoka CHEMCHEM Association, TAWA na halmashauri ya wilaya ya Babati vijijini kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika maeneo yanayozunguka ya corridor. Mafunzo haya yameweza kuwajengea uwezo ya ustadi za kazi na jinsi gani ya kukabiliana na majangili na jinsi gani ya ethics za kazi katika mzunguko mzima wa uhifadhi. Na katika mafunzo haya yalijikita hasa kwa kuwafanya hawa VGS waweze kuwa na nidhamu katika kazi zao, Hasa hasa kukabiliana na masuala ya rushwa, kwa sababu tumeona ni kwamba wanaweza mhalifu akapatikana katika eneo la korido la ushoroba ambapo ikapelekea labda mhalifu kutaka kutoa rushwa. Kwa hiyo tumewawekeza, tumewafundisha kwamba maadili ya kazi yanahitaji nidhamu, na panapopatikana mhalifu basi ripoti ipelekwe kwenye vyombo vya husika na taratibu za kisheria ziweze kufuatwa. Kwa hiyo kwa maadhimisho haya ni mwanzo tu wa mafunzo ambayo tumesema tutaendelea nayo kuwapa wakufunzi wetu mara kwa mara ili kuwaweza kuwaimarisha na kuweza kulinda ushoroba wetu wa kwa kuchinja. Kama waandaaji tunawaambia vijana wadumishe, wawe wakakamavu, wawe na nidhamu katika kazi, kwa sababu tunawategemea katika kulinda rasilimali hizi ambazo tumekabidhiwa. Wanasema tuyalinde, tuyahifadhi kwa ajili ya taifa la kesho. Kama CHEMCHEM Association tuna mpango wa miaka 5 kwa ajili ya kuendelea kushirikiana na jamii katika shughuli mbadala ili kwamba kusiwe na tegemezi kubwa katika ushoroba wetu, pamoja na kuanzisha vikundi vya wakina mama na wakina baba vya ujasiriamali, vya vikoba. Tunategemea kuanzisha miradi ya beekeeping ambayo itasaidia kuwafanya waone thamani ya uhifadhi na kuweza kupata asali ambacho kitaweza kupata kipato kwa familia moja moja na jamii kwa ujumla. Rai yangu kwa serikali ni kwamba tuendelee kushikamana pamoja kama wadau wa maendeleo, na serikali ikiwa kama ni mdau mkuu. Kwa hiyo serikali tuone kwamba sisi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani zao za serikali zilizopangwa za miaka 5. Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja kama tulivyoanza, kama leo tulivyokuwa na viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, basi tushirikiane kwa pamoja katika kutekeleza maadhimio ya serikali kuu.
Mimi diwani Steven Saruni Mole, diwani wa kata ya Ngaiti. Kata inayounda jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Burunge. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaipenda uhifadhi. Sisi kama wawakilishi tunayewakilisha jamii tunapenda uhifadhi. Tumeanzisha hii uhifadhi kwa manufaa ya taifa na jamii inayotuzunguka. La pili, kwa vijana ambayo wameingia kwenye mafunzo, kwa kweli ni jambo ambalo wananchi wanapenda, wamewachagua wao. Tukafanyia taratibu za mchakato wa kupatikana. Walikuwa wengi, mfano kama kwenye kata yangu waliomba zaidi ya watu 50 vijana wamehamasika kujua uhifadhi. Tukawachuja mpaka tukawapata wala hawa ambayo sasa leo wamekuja kwenye mafunzo. Na lengo la vijana hawa wanatoka kwenye jamii. Tunategemea walinde rasilimali ya hifadhi na rasilimali ya taifa kwa namna walivyofundishwa. Wamepokea mafunzo vizuri. Kwa kweli tunachosema waende wakafanye kazi yao kwa weledi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Jumanne Nyonyi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magara, moja ya vijiji 10 ambavyo viko kwenye WMA, yani Juhibu. Haya mafunzo ya siku 14 hayajatosha, lakini mafunzo ni mafunzo ndugu zangu. Mafunzo ni mafunzo. Kwa mwanzo haya ni mazuri ya kwanza, kwa sababu askari wengi ni wape tumewatoa mtaani huko tukawaleta hapa. Kwa haya mafunzo yanawatosha. Cha muhimu si mafunzo pekee yake, ni uadilifu na uzalendo wa nchi hii. Hicho ni kitu cha maana kuliko kitu chochote. Tunawapeleka hao askari sio kulinda tu wanyama pori na kuzuia wanyama waharibifu kwenye mazao, hapana, na kuhakikisha mapato ya jumuiya yanaongezeka. Yataongezekaje? Ni kwa kukataa rushwa na
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.